ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Naomba munielewe Kiswahili hapa. Wala hakuna makosa kwa mwanamume, kwa mtoto wa kiume kwenda kumtembelea mgonjwa ambaye ni wa kike ambaye anafaa kumuoa mgonjwa yule, idha tawafarati shurutu la atiyati, lakini ni pindi zitakapokamilika sharti hizi zinazofuata. Huwezi kukurupuka tu ukasema ya kwamba huyu ni mgonjwa bwana, mtoto wa shangazi yangu, mtoto wa mjomba, sijui mtoto wa ami, sijui mtoto wa... Kama unafaa kumuoa ni lazima hizi sharti ziwepo. Awalan, sharti la kwanza, antastura almar'atu aurataha, yule mwanamke anatakiwa awe amejistiri, awe amejihifadhi uchi wake. Na uchi jamiu badaniha, ni mwili wake mzima mwanamke kama yule. Hizi kauli illa alwajha walkafain, isipokuwa uso na viganja viwili, kauli hii ya jamaa haina nguvu. Kauli yenye nguvu, jamiu badaniha, mwanamke mwili wake mzima ni uchi. Leo ukitaka kujua uzuri wa mwanamke utaujua kupitia wapi? Uso. Ule uso ambao kwamba tunasema sio uchi. Ukitaka kujua uzuri wa mwanamke ni nini? Ni uso. Ndio maana wakati tunapotaka kwenda kuoa mahala tunatakiwa tuangalie vitu hivi viwili, alwajhu walkafain, uso na viganja viwili vya mikono. Kwa nini? Uso unaonyesha uzuri wa yule mtoto wa kike. Tuelewana vizuri eh? Utajuaje kwamba akichoka, akicheka pengine ana dimples humu ndani? Si lazima uso uwe wazi? Maana kuna baadhi ya wanaume wakimwangalia mtoto wa kike akicheka, kukibonyea humu basi ndo amekufa. Yaani yeye hana sehemu nyingine aloona ni hiyo dimples hapa tu basi. Na kuna mwingine akimwangalia mwanamke akicheka ana mwanya hapa katikati ya meno ya mbele hapa kuna mwanya, ashakufa basi. Sasa unapokwenda unamwangalia uso ni uzuri wake, lakini pili unaangalia viganja hivi kuonyesha ya kwamba huu mwili wa huyu mtoto wa kike uko laini ama uko mgumu. Unaruhusika kuviangalia hivi viganja. Hapo utajua huyu ni mpiga jembe, huyu ni hivi, huyu ni hivi. Sasa wewe kama unaenda kumtembelea mgonjwa wa kike na unafaa kumuoa, basi yule mtoto wa kike anatakiwa amestiriwa, atakiwa awe amehifadhiwa mwili wake. Thaniyan, sharti la pili, wa amnu min alfitnati, na kuwe na amani, kuwe na usalama kutokamana na fitna na mitihani mbalimbali. Kuna watoto wa kike mashaallah, Allah subhanahu wa ta'ala anajua kuumba shekhe. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Allah anasema hakika tumemuumba mwanadamu katika umbile lililokuwa zuri. Sasa kuna watoto wa kike wana fitina na mitihani. Haya baba zangu, umekwenda pale, mtoto wa kike ndiyo huyo, mitihani na fitina imemzunguka. Dua zitakimbia, istighfari zitakimbia, hatimaye itakuwa umemkodolea macho tu. Ukiulizwa kunani, ndugu yangu, uzuri ushakumaliza. Sasa lazima kuwe na nini? Na salama kutokamana na fitina kama hizo. Thalithan, sharti la tatu, ili uweze kwenda kumsalimia mgonjwa wa kike ambaye unayefaa kumuoa, adamu alkhulwa. Adamu alkhulwa, watu wanatakiwa wajiepushe na faragha. Unapozungumza faragha watu hawakuelewi, na ni Kiswahili safi. Na maanisha ya kwamba yule kijana mwenye kumsalimia yule mgonjwa wa kike asiwe peke yake, lazima awe Na kaka yake yule mgonjwa wa kike au baba yake au mama yake wawepo pale, hata kama ni shekhe bwana. Sije mkasema shekhe, shekhe hana imani ya malaika. Shekhe malaika ndo la yaasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yumarun. Shekhe ana moyo pia, anapenda shekhe. Nithibitishe haya maneno. Wakati mmoja, mimi napenda kutoa mifano watu wanielewe. Wakati mmoja naelezwa kisa na ambaye kimemtokea kisa hicho namjua. Raaituha bi ummi ainaya, nilimuona kwa macho yangu mawili huyo ambaye kisa kilichomtokea. Maradhi haya ya kulipuka haya, mtu amekumbwa na masi, yani amepatwa na jini. Baada ya kulipuka akapelekwa mahala kwa lengo la kwenda kufanyiwa tiba, kwa ajili ya kwenda kufanyiwa kiraa, kisomo. Wakati amepelekwa mahala kama pale, mashaallah, mtoto khuliqat, ameumbika. Shekhe akawaambia, mwekeni katika ofisi yangu ya kufanyia kazi. Tuelewana vizuri eh? Yaani kama mfano Ustadhi Isa akawaambia wale wageni, nyi kaeni nje, niacheni na huyu mgonjwa katika ofisi yangu ni mtibu. Allah niepushe na hayo. Lakini mna roho mbaya, hata kusema amini hamsemi. Subhanallah. Basi bwana shekhe akawaambia, kaeni nje bwana. Mgonjwa akaingia ndani, mtoto wa kike shekhe akaingia ndani, yeye na shekhe tu basi. Kinachoendelea huko ndani hakijulikani. Yule mgonjwa aliletwa amezimia, kwa sababu alikuwa amelipuka, akakimbia, wakaenda kumshika sehemu za baharini. Wakati anabebwa analetwa pale kazimia, akaingizwa ofisini kwa shekhe pale. Shekhe akaachwa na mgonjwa kule, kiraa wala akisikiki kwamba pengine shekhe anasoma ruqya, hakuna kitu shekhe. Haya, baada ya muda shekhe akatoka akasema, huyu itabidi mniachie kwa siku kadhaa. Angalia balaa shekhe, itabidi mniachie kwa siku kadhaa niendelee kumtibu. Basi wakamwamini shekhe yule. Yule bwana akaendelea kumpa kisomo shekhe, akampa kisomo shekhe, mpaka ikafikia mahala ikasemekana amepona. Binti akajachukuliwa na watu wake akarudishwa nyumbani. Ndugu yangu katika imani, kila siku zinaposogea binti anaonekana mabadiliko katika mwili wake. Kwanza akaanza kutapika tapika. Kuna nini? Ama ni homa na uchovu wa kupigwa pigwa na miti, pengine labda haya ni maradhi mengine tofauti na yale. Wakaanza kumvumilia kidogo, kutapika kukaendelea shekhe, ikabidi wamchukue wampeleke hospitalini. Binti akipimwa, shekhe ni mjamzito. Binti akipimwa na mimba. Binti alipobanwa kisawasawa, aseme ukweli, mimba ya shekhe. Mwanaelewa Kiswahili nyinyi? Si mashehe wote, lakini tusije tukaonana wabaya, si mashehe wote. Ndio maana nasema ili sharti la tatu, adamul khulwa, watu wajiepushe na faragha. Hata kama ni shekhe umemleta amfanyie ruqya binti yako, lazima wewe baba uwe ngangari, uwe pale. Kama hautokuwepo basi awepo kijana wako wa kiume, kama hayupo basi hata mkeo pia akae pale. Sio kuamini moja kwa moja wakasema alhamdulillah huyu ni shekhe bwana. Kuna mashehena pia. Warawa Muslimun an Anas bin Malik radhiyallahu anhu, amepokea Imamu Muslim kutoka kwa Anas mtoto wa Malik, anna Aba Bakarin, hakika ya Aba Bakari, kala li Umar radhiyallahu anhu, alisema kumwambia Umar, radhi za Mwenyezi Mungu ziwafikie masahaba hao, baada wafati nabii sallallahu alayhi wasallam. Maneno haya Abu Bakari aliyasema baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alimwambia Umar, intalik bina ila ummi Aymana, ya Umar, Tuende, yani tuandamane, tuende pamoja kwenda kumtembelea Ummi Aiman. Ummu Aiman huyu alimlea Mtume sallallahu alayhi wasallam, huyu alimnyonyesha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Mtume alikuwa anamchukulia Ummu Aimana ni mama yake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kawaida ya kwenda kumtembelea Ummu Aiman. Sasa baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, swahaba wake ambaye ndiye khalifa wa kwanza ikabidi afuate sunna na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Umar, twende pamoja. Lengo ni nini? Ila Ummi Aimana nazuruha, twende kwa Ummu Aimana tukamtembelee. Kama kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yazuruha, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akimtembelea Ummu Aimana wakati wa uhai wake. Sasa hapa kama kweli unayatafakari ninayoyazungumza, hili jambo la kujiepusha na faragha, kuwa wewe na mgonjwa peke yake. Muangalie Abu Bakar, hakuamua kwenda peke yake kwa huyu Ummu Aiman kwenda kumtembelea, bali alitaka awe na nani? Awe na mwenzake ambaye watakwenda kumtembelea Ummu Aimana. Lengo ni nini? Ni kuepusha fitina na mitihani. Sasa kama kweli tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya ndiyo mafundisho yake. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 2454. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi Ibn Majah, utaipata kwa nambari 1334. Qala Ibn al-Jawziyya rahimahullah, amesema mwanachuoni huyu Ibn al-Jawzi, Mwenyezi Mungu amrahamu, wal aula, na bora, hamlu dhalika, kulibeba hilo jambo la kwenda kumtembelea mgonjwa ambaye ni wa kike, ala man la yukhafu minha fitna, ni kwa mgonjwa ambaye haiogopewi fitina na mitihani kwake yeye. Mgonjwa huyo atakuwa aina gani? Kala ajuzi, kama mwanamke kizee kikongwe. Waweza kwenda peke yako? Tuelewana vizuri Sheikh? Sasa ukimfanyia mauzauza yule mwanamke kikongwe, basi itakuwa wewe una tamaa, hata ukiona mbuzi utapita naye.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي